Mkuu wa Mkoa wa Arusha John Mongella amewataka vijana wa jamii ya Kimaasai ambao wanadaiwa kuhusika na tukio la kuwashambulia waandishi wa habari katika kata ya Endulen wilayani Ngorongoro mkoani Arusha walipokuwa wakitekeleza majukumu ya zoezi la kuhama kwa hiari katika eneo hilo jisalimisha mara moja kwa jeshi la polisi kufuatia kuwajeruhi waandishi wa habari ambao walikuwa wanafanya kazi katika eneo hilo. Ametoa taarifa hiyo kwa vyombo vya habari baada ya kuwatembelea majeruhi ambao waliumizwa katika tukio hilo na kuliagiza jeshi la polisi kuendelea na msako wa kuwakamata watu wote ambao walihusika na tukio hilo. Miongoni mwa watu waliojeruhiwa wanasema kwamba walishangaa kundi kubwa la vijana ambao ni zaidi ya 200 waliwavamia na kuwaamuru waondoke katika eneo hilo, ambapo baadaye walianza kuwashambulia kwa silaha za jadi ikiwemo mapanga, sime pamoja na mawe.
Kwa hiyo kama uhalifu mwingine wowote ule, basi watasakwa, na kama yuko tayari yoyote kujisalimisha afanye hivyo, lakini katika hili halikubaliki na halivumiliki, kwa sababu nchi yetu kila mwananchi yuko huru kufanya shughuli yoyote ambayo haivunji sheria, na kwa mpaka sasa taarifa tulizonazo, waandishi hawa hawakufanya jambo lolote la kuvunja sheria. Kwa hiyo hakukuwa na mtu yoyote mwenye haki ya kuwatendea hivyo walivyowatendea. Kwa vyombo vyetu viko kazini, na nina uhakika kwa umakini wa vyombo vyetu wahusika tutawapata tu. Tukio hili ni la kihalifu. Kama anayehusika ni mkuu wa mkoa, ni mbunge, ni diwani, ni mwenyekiti wa kijiji, aliondoi dhana ya uhalifu, kwa sababu mkuu wa mkoa au mtu mwingine yoyote yule, kwa mujibu wa katiba yetu, hayuko juu ya sheria. Kwa hiyo uwe na status yoyote ile, nchi yetu hairuhusu kuvunja sheria.
Akiwemo mwanahabari au mwananchi wote wa Tanzania, kikatiba anaruhusiwa kufanya shughuli yote mradi ni halali. Kwa hiyo kama jeshi la polisi tunashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tuhakikishe kwamba waliohusika tunawatia mbaroni na kukomesha kabisa tabia za namna hiyo ambayo kimsingi ni kinyume kabisa na katiba na kinyume kabisa na maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba mapema sana ufumbuzi wa shauri hili litapatikana na wanaohusika basi watafikisha kwenye vyombo vinavyotakiwa kisheria.
Waliact kama wamelewa, kumbe walikuwa ni watu wazima kabisa, wala hawakulewa kivile. Baada ya watu kusogea pale kwa wingi, wakaona sasa kwamba wale vijana wakatumwa na mbunge, wakatoka pale kwa mbunge wakaja kama kutufanyia vurugu vile ya kuondoa, kututolea maiki yeah. Lakini baadaye wazee ambao walikuwa wametuelewa waliwaondoa wale vijana. Muda si mrefu kama dakika moja, wakaja tena wazee mmoja ambaye alikuwa ni katibu nadhani wa chama na ni msaidizi sijui nani wa mbunge, mhudumu wa mbunge. Walipofika pale wakaanza kuwafukuza wananchi ambao walikuwa wanatusikiliza. Wananchi walipoondoka, si tukawaambia kwamba kutishiwa ni kosa la jinai, hivyo wanapaswa kusogea, kwa sababu sisi nia yetu sio kuvuruga, ni kuwaelimisha tu. Atakayeelewa anafanya maamuzi yake yeye mwenyewe. Watu walielewa kwa mara ya pili, wakasogea pale kutusikiliza. Lakini baada ya dakika moja, baada ya dakika kama mbili hivi, mbunge yeye akawasha gari yake. Lakini kabla hajapanda kwenye gari akawa anafanya mkono hivi. Kuna kundi sasa kubwa la vijana takriban kwenye 200 na wakawa wanakuja anapewa ishara na mbunge. Walipoona wale vijana wamesogea kama mita 10 hivi, kama mita naweza nikasema 50 hivi, mbunge akawasha gari yake akaondoka. Alipoondoka tu kama mita chache, kuanzia kama mita 100 hivi, wale vijana walituvamia sisi, tukaanza kupigwa sasa. Si kwanza tuliwakaribisha tukijua kwamba labda wako kwenye burudani, wanakuja kwa kuburudisha. Kumbe matokeo yake wakawa wanasema zima zima zima. Bahati nzuri mkuu hapo akazima zile vyombo.
Na wale wazee ambao wengine walikuwa wanatusikiliza sasa wakawa wanawazuia, jamani, msifanye fujo, msifanye fujo. Lakini kwa sababu ya wingi wa wale vijana wakazidiwa nguvu wale wazee, ndio wakatufikia sasa, wakaanza kutupiga. Wakatupiga kweli, kama unavyoviona tumejeruhiwa, hasa mimi na mkuu hapa, kwa sababu sisi ndio tulikuwa tumeshika maiki. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya ukalimani kwa lugha ya Kimasai. Hasa ndio wakatupiga hivyo. Baadaye niseme tu mkono wa Mungu ndio ulituokoa. Ni mkono wa Mungu. Yeah. Na wengine wetu ambao wamejeruhiwa majeraha mbalimbali. Wapo walioumia wakati wanajaribu kujiokoa. Wapo ambao wameumizwa kwa kupigwa mawe na vyombo vyetu vya usafiri vikawa vimeharibiwa kwa sehemu kubwa sana. Hata vyombo vile vya muziki vikawa na vyenyewe vimeharibiwa. Tunashukuru Mungu tulitoka pale tukafika kwenye kituo cha polisi hapo Ngorongoro, tukapata PF3 na tukawaishwa hapa. Nashukuru Mungu tumepokelewa vizuri, matibabu mazuri tumepata, na mpaka sasa hivi hali yetu inaendelea vizuri. Walikuwa wanatumia fimbo, sime, rungu na mawe. Hizo ndio silaha ambazo walikuwa nazo.
Basi baada ya muda tukaona wale walivyorudi na watu walivyozidi kurudi, ikabidi wakaja vijana wengine wawili kama wameelewa hivyo wanafanya vurugu pale. Wananchi walielewa, wakawatoa wale vijana. Basi baada kama dakika chache tukiwa tunaendelea kuzungumza, tukaona mbunge na wenzake wanafanya ishara kama za kuita hivi. Basi mashariki mwa mbunge alipokuwa anaangalia, likatokea kundi kubwa la vijana kama alivyosema mwenzangu, akiwa na masime na mafimbo, marungu. Na mimi walivyofika karibu, nikawaambia karibuni vijana wenzangu tuzungumze, lakini wakaniamuru niondoke ile eneo, huku wakianza kutushambulia, kutupiga fimbo. Unaweza ukaona, kwa sababu nilikuwa nimekaa mbele, nilikuwa nikaweka mkono kuficha uso, lakini wakanipiga sana sehemu za mgongoni.
Mimi naitwa Elibariki Bajuta, ni naibu kamishna wa mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro. Jana mnamo wa majira ya saa 12 jioni tulipokea taarifa kutoka kwa askari wetu ndani ya hifadhi kitueleza kwamba amepata taarifa kwamba katika eneo la kijiji cha Endulen kumetokea tukio la baadhi ya vijana wa Kimasai waliovamia watumishi wetu pamoja na wahariri pamoja na waandishi wa habari waliokuwa wanaendelea na zoezi lile la kutoa elimu kwa wananchi kuhusu zoezi hili la kuhama kwa hiari. Na baada ya kupata ile taarifa tulituma maaskari kwenye maeneo ya Endulen kuona nini kilitokea, na mpaka sasa tunaendelea na hiyo zoezi la kutafuta wanaohusika na tukio hilo. Taarifa awali inaonyesha kwamba wale waandishi wa habari pamoja na wafanyakazi walikuwa wanatoa elimu, lakini wakati wanatoa elimu, kundi kubwa la watu ambao ni wengi, bali ni vijana zaidi ya 100 waliwavamia na kuwapiga kwa mawe pamoja na fimbo, lakini vile vile walivunja hata vioo vya magari ya taasisi kwa maana ya magari ya Ngorongoro, na ilisababisha mpaka baadhi ya waandishi wa habari pamoja na baadhi ya watumishi kuumia na wengine walipelekwa hospitali ya FM hapa Karatu. Na sisi kama mamlaka kwa kweli hatukulipenda tukio hilo na limetusikitisha sana, kwa sababu tuliona sio jambo jema kwa watu kuchukua sheria mkononi na kuvamia watu waliokuwa wamekaa na wanaendelea na shughuli zao bila kuleta shida yoyote. Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana na jeshi la polisi leo tumeshaanza msako na operation kuwakamata wote waliohusika na wote waliofanya hiyo tukio tutawapeleka kwenye vyombo vya sheria.
Pengine zoezi la kuhamisha watu ni pengine vipi kuhusu wanasiasa mwingiliano wao? Nafikiri kwamba wanaweza kuwa wanadhurutisha zoezi.
Yeah, kuna baadhi ya wanasiasa mimi niseme ambao kwa kweli zoezi hili serikali linatekeleza kwa mfumo wa hiari, na niseme ni zoezi la hiari. Mwananchi anapojisikia kwamba yeye anataka kuhama anajiandikisha, na baada ya kujiandikisha anafanyiwa uthaminishaji, alafu tena anahamishwa. Sasa kumekuwepo na matukio ambayo yanafanywa na baadhi ya watu na baadhi wengine ni wanasiasa ambao wanawavamia hata wale ambao wanajiandikisha kuhama kwa hiari. Sasa tumeona hiyo kidogo imeleta shida kidogo, na hata siku ya jana inaonekana kuna taarifa ambazo naona inahusiana na baadhi ya watu ambao hawapendi zoezi hili, ndio waliohamasisha hawa vijana kufanya haya matukio.